Barabara kabisa, mpenzi mtazamaji, ni Jumapili ya pili tarehe 10 mwezi wa 5 mwaka 2020. Ni siku njema ambayo Bwana ameifanya, tutafurahi na kushangilia milele. Na kama ilivyo ada ya desturi, nachukua fursa hii kukaribisha katika ibada inayofanyika moja kwa moja kutoka makao makuu ya kanisa la Kizazi cha Yesu hapa jijini Mombasa, huku nikitumai kuwa wewe na jamii yako nyote mwazima, nami ni mzima mithili ya ngaranga za mivule. Jina langu wananiita Abraham mwana wa Kisekwa.
Nami niita Isaya Juma, nachukua fursa hii tena kwa mara ya pili nikikusabahi na kukaribisha katika ibada hii ya leo inayokujia kila siku ya Jumapili kuanzia saa 5 asubuhi kwa wapenzi wa mtandao wa YouTube na saa 6 alasiri kwa wapenzi wa mtandao wa Facebook.
Tunapoenda kusikiza awamu ya pili ya unabii wa siku za mwisho, ningependa kukusihi kwamba tusiwe wasikilizaji wa neno tu, bali tuwe watendaji, maana Biblia inatuambia kwamba imani bila matendo imekufa.
Basi kwa heshima na taadhima, ningependa kuweka makofi yangu pamoja, kama naweza shikilia hii kando, lakini ningependa kuwakaribisha tena na kumkaalika askofu wa Kizazi cha Yesu anapoendelea katika kutupatia neno. Karibu katika ibada.
Katika ibada.
Milele, pokea sifa milele na milele, miujiza twaona.
Sasa unifanye kuwa kama upendavyo, maana wewe ni muweza yote. Nifanye kuwa kama upendavyo, Bwana Mungu, Bwana Mungu, nakuomba sasa unifanye kuwa kama upendavyo, maana wewe ni muweza yote. Unifanye kuwa kama upendavyo. Nifinyange, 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 unifanye kuwa kama upendavyo. Nifinyange, nifinyange, unifanye kuwa kama upendavyo. Bwana Mungu, Bwana Mungu, nakuomba sasa unifanye kuwa kama upendavyo, maana wewe ni muweza yote. Unifanye kuwa kama upendavyo. Bwana Mungu, Bwana Mungu, nakuomba sasa unifanye kuwa kama upendavyo, maana wewe ni muweza yote. Unifanye kuwa kama upendavyo. Nifinyange, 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 unifanye kuwa kama upendavyo. Nifinyange, nifinyange, unifanye kuwa kama upendavyo. Niinue, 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 unifanye kuwa kama upendavyo. Niinue, niinue, unifanye kuwa kama ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni
Watazamaji, shukuru Mwenyezi Mungu kutulinda salama wiki mpya tena tangu tuachane wiki jana, ametulinda, ametuhifadhi, na sasa tunakutana katika sehemu ya pili ya somo letu ambalo linaitwa End Time Prophecy ama Divine Transformation. Hii inahusu unabii wa siku za mwisho na mageuzi ambayo Mwenyezi Mungu anafanyia dunia tunaokaa ndani yake, na tunaona vile ilitabiriwa miaka mingi kabla ya kuja duniani kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hivyo tutaomba kwanza, alafu tuendelee na somo letu sehemu ya pili. Mungu Baba, nakushukuru tena asubuhi ya leo umetujalia kuweza kuona siku hii. Si kwamba sisi ni wema kuliko wale ambao hawakuweza kuiona siku ya leo, ila imechukua mkono wako na uwezo wako na upendo wako mkuu tulinda na kutuhifadhi, na tumeona siku hii. Kwa niaba ya wote ambao Baba umewajalia kuona siku hii, na kurudishia asante na shukurani, na nikiomba Bwana unifanye kuwa chombo kwa ajili ya wapendwa ambao watakaonisikiza na kunitazama, ili mfalme waweze kufahamu siku tunazoishi ni siku za mwisho, na Kristo yuko mlangoni, atarudi kunyakua kanisa lake na kuenda nalo mbinguni. Baba, sifa na utukufu zikurudie wewe, ni katika jina kuu la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai tunaomba. Watazamaji, tuliona vile Mungu anahukumu dunia hii tunaokaa ndani na anaisukasuka, na amesema dunia itafikia mwisho. Tulisoma katika Isaya 24:1-6, na leo tunaendelea na part 2. Tutasoma katika Isaya hiyo hiyo 24 na tutasoma vifungu vya 17 na tufikie 20 na pia tusome 23. Asanteni.
Isaiah 24:17-20. Fear and the pit and the snare are upon thee, O inhabitant of the earth. And it shall come to pass that he who fleeth from the noise of the fear shall fall into the pit, and he that cometh out of the midst of the pit shall be taken in the snare. For the windows from on high are open, and the foundations of the earth do shake. The earth is utterly broken down, the earth is clean dissolved, the earth is moved exceedingly. The earth shall reel to and fro like a drunkard, and shall be removed like a cottage, and the transgression thereof shall be heavy upon it, and it shall fall and not rise again. Verse 23. Then the moon shall be confounded, and the sun ashamed, when the Lord of hosts shall reign in Mount Zion and in Jerusalem, and therefore his ancients gloriously.
Yes. Tumesikia kwamba the fear of the pit and the grave and the snare shall be the order of the day of the inhabitants of the earth. Hofu ya shimo ama kaburi na mtego unaonasa watu kuwapeleka kaburini unafanya watu kuwa na uoga na kuwa na hofu. Ndio tunaona sasa kila mahali duniani watu wako na hofu. Tunaona katika vyombo vya habari miili ya watu wengi imewekwa friji, inangojewa kuzikwa in mass, kwa wingi, na kila mtu anaogopa. Na ndipo unaona hata watu wakiambiwa kujeni mpimwe, wanaogopa kupimwa tu, na sio sindano unadungwa, sio damu inatolewa, ni kutolewa tu makamasi fulani tu na makohozi. Watu wameogopa kwa sababu wanaogopa watakwenda quarantine, wanaogopa watatengwa na wenzao, wanaogopa wanaenda kukufa. Hiyo watu wanaogopa kukufa, lakini hawataki kufuata masharti. Binadamu tumekuwa waasi katika kila jambo, tunaasi. Yale tunapewa na Wizara ya Afya tunaasi, hutaki kufuata. Umeosha mkono hutaki, vaa ile mask hutaki. Unaambiwa Distance hutaki, au unaambiwa kaa mahali kwako nyumbani usitangatange, hutaki, na kukufa pia hutaki. Unataka nini wewe? Mawaidha ya duniani hutaki na yale ya mbinguni hutaki. Mungu alikwisha mkataa, na sasa hukumu imekujia ulimwengu. Ulimwengu unahukumiwa, na wewe unaogopa kukufa, na wewe pia hutaki kumpokea Yesu. Wewe wataka nini? Kutii sheria ya serikali pia wewe hutaki. Kafi imewekwa, wewe watembea usiku. Mmeambiwa msinywe, mnakunywa sana. Mmeambiwa msitangamane mahali, mnatangamana. Na hiyo inakuelekea ushikwe ugonjwa, na ukigonjeka ina maana utakufa wewe, na kifo pia hutaki. Kwa hivyo Biblia inasema, Isaya aliona kitabu sana, anasema the fear of the pit, hofu ya kaburi na mtego wa mauti utawafanya wengi waogope. Kwa hivyo mtazamaji, nakuambia kwamba kaburi inakungoja usipofuata masharti, na utaenda mapema kabla ya siku zako. Fuata masharti yale unaombewa, unaambiwa na wanasayansi ambao wamejua virusi hivi, na umche Mungu hata utakapokufa usiangamie katika moto wa milele. The foundations of the earth do shake. Misingi ya dunia inatikisika. Na tunaona misingi ya dunia. Misingi ya dunia ni nini? Tunaambiwa dunia asili kubwa ni maji, alafu ardhi ni kidogo, sehemu ndogo tu ile tunakaa sisi, lakini asili kubwa ni maji. Hizo Indian Ocean, Pacific, hizo mabahari mengi sana imejaa kila mahali. Na sasa tunaona kila mahali dunia inatikisika. Hii tunakaa ndani, ardhi tunakaa inatikisiwa na magonjwa, maradhi. Na dunia ya kawaida yenyewe inapelekwa na landslide, mmonyoko wa ardhi, mafuriko. Hiyo ni misingi ya dunia ambayo inatikiswa, inatingisika, inamalizwa. Wale ambao corona haiwapeleki, tunaambiwa wamepelekwa na mafuriko. Wale ambao hawakupata hasara kwa sababu ya corona, maana kazi zimefungwa, mafuriko yamekuja kuharibu biashara zao, imeharibu nyumba zao, imeharibu makao yao. Wengine nao ambao hata si mafuriko imewahamisha, si corona imewahamisha, tunaambiwa kwamba pale wanakaa ni haramu, nyumba zao zimevunjwa, wanakaa nje kwa baridi, hakuna msaada, hakuna mtu wa kuwasaidia. Wewe ukiangalia kabisa kibinadamu, kiutu uzima, unafikiri ni nini hiyo? Inaashiria nini hiyo? Hiyo ni mwisho wa dunia. Mbona nyumba yako imevunjwa wakati wa corona na hakuna mtu anayekuhurumia? Mbona unalala nje? Tuliwapa mawaidha tukasema kwamba Mungu alitaka tuishi pamoja kwa amani. Wiki mbili tatu zilizopita nilikuwa nafundisha hapa neno, nikawafundisha vile mtapenda waume zenu, wake zenu na watoto wenu, lakini haitoshi, wengine hamsikizi. Tumesikia mama mwingine ameenda akachukua watoto kutoka kwa nyanya yao, anakuja nao, anakosa kitu ya kuwalisha, anachukua visu anawadunga dunga, akawaua watoto, alafu mwenyewe akajidunga visu pia, akaokolewa na watu, akapelekwa hospitalini, yeye aishi. Kwa nini mlimuokoa yeye aishi na yeye akuhurumia watoto wake? Na muuaji kama huyo anakuja kuishi na nani kama yeye anataka kuua watu wengine? Kwa nini yeye hakukufa pia? Jamani, dunia inayumba yumba, dunia inatikiswa, Ibilisi anaitikisa dunia. Kimbilia Yesu, usikae kama kawaida. It is not normal again, sio kawaida. Change has come and everybody must change. If you don't change, this change will change you when you are not ready. Mabadiliko yamekuja. Biblia inasema the earth is utterly broken down. That's what I'm saying about. Dunia imevunjika, imechoka, inavunjika tu, mimonyoko, mipasuko. Unakuta ardhi imepasuka, barabara imewekwa pande hii na pande hii. Unakuta mafuriko imefagia barabara zimeenda pande hiyo, bridge zimevunjwa, yani it was structures zimeharibiwa kabisa, miundo misingi imeharibiwa, ile vitu tumetumia kujenga Na mamilioni ya pesa inakuja kuharibiwa tu in a moment. Inakuwa hakuna barabara, inakuwa hakuna bridge, inakuwa hakuna nyumba, inakuwa hakuna makao. Kila kitu kimechoka. Mito imechoka, imevunja kingo zao, imevamia watu, inafukuza binadamu, inatafuta mwanadamu pale yuko ili muangamize. Lake Victoria na zile bahari zingine nayo pia imekasirika, imefurika, inaanza kudai zile sehemu zake ilikuwa ikikaa zamani. Waliojenga pale wamefukuzwa. Wewe mwanadamu unafikiri huu ni nini? Kama si mwisho unaanza umefika. Ni nini hii? Mbona kila kitu kimekasirika na kila kitu kimegeuka adui ya mwanadamu? Kila kitu kimegeuka adui na mwanadamu, na vitu ambavyo vinamfanya mwanadamu aishi. Mashamba yetu yanaharibiwa, mifugo yetu ambayo tunatumia kunywa maziwa na kula nyama inauawa na mafuriko, inauawa na kiangazi. Haya, nzige wamekuja, wamekula mimea yetu, vyakula vyetu, wamekula nyasi ya ng'ombe zetu. Hiyo yote ni adui ya mwanadamu, inakutafuta wewe mwanadamu tu. Sasa kama wewe unakaa unafikiri it is life as usual, it is unusual, things are abnormal and no one can help you. Hakuna mwanadamu. Kila mtu anasema serikali saidia, serikali saidia, serikali saidia. Serikali pia iko duniani hapo hapo tu. Kile kinakupata kinawapata wao pia. Hata kama haipati yule ambaye yuko serikalini yule mkubwa, inampata mama yake, inapata nyanya yake, inapata ndugu yake ama shangazi yake popote alipo. Hii mambo inatuhusu sote, inatugusa kwa njia moja ama nyingine. Yaani mwanadamu anawindwa. Kwa sababu gani? Tumekataa kumsikia Mungu na dunia ina rebel kuhusu mwanadamu. Biblia inasema the earth is reeling like a drunkard and it shall be, and it is shaking and it shall be broken and there be no remedy. Dunia inalewalewa kama mlevi. Dunia imelewa, inalewalewa, inaenda huku huku, inawayawaya kama machela, ile gari ya kubeba wagonjwa kule hospitalini, ile huenda ile kitanda inaendaga hivi, miguu yake haina direction. Hiyo machela inalewalewa, ikipelekwa inaenda huku huku na huku. Dunia nayo imelewa kama mlevi, inaenda huku na huku, haina direction. That's why unasikia leo umeme umekatika, leo maji imekatika, kila kitu kina work against our advancement, kila kitu kimeturn against our development. Na hiyo inawasilia kwamba tufikirie sana, na pale tungekimbilia tena makanisani tuombe Mungu hii ghadhabu iondoke. Makanisa imefungwa sababu ya corona, imefungwa, maombi imekatishwa, corporate prayers, ile maombi ya kuja pamoja. Yesu alisema palipo wawili watatu wamekubaliana kwa jina langu wakiomba lolote nitatenda, litatendwa mbinguni. Haturuhusiwi kukutana, haturuhusiwi kuomba pamoja, hatufungui makanisa, kifungua unafungwa. Kwa hiyo shetani amehakikisha kwamba hata mahali ambapo msaada ungetoka wewe usaidike, msaada hautoki pale. Kote duniani makanisa imefungwa, kote duniani business, mandege, manini imekuwa grounded, na dunia yote imekubali ili wewe uweze kupona, lakini bado kaburi linakungoja. Fear of the grave is there. Maana people are still dying, not necessarily of corona, but they are dying. Unaona dunia inawayawaya na inaenda huku na huku. Unaona watu wengine hawataki kumcha Mungu, na sasa wakiwaambia fuateni masharti wanakataa. Haya, wakifungiwa kule wanakaa, waambia kaeni hapo hapo, wanatoroka. Mbona mnatoroka pale? Mbona mnatoroka nyumba zenu, mnaenda kuishi kwingine kwa usalama? Huo moto wa hera wa jehanamu utautoroka vipi? Unaweza kutoroka Kibokoni ukaenda Chuda ama ukaenda Kisauni, kwa sababu kule kumekuwa na kafyu, mkae huko. Unaweza kutoroka Eastleigh ukaenda mtaa mwingine. Lakini sasa wakati Mungu atakuwa na hukumu watu na kuwatupa jehanamu, utaenda mtaa gani? Na dunia yote ilikuwa inateketea, inachomeka. Wale tu Mwenyezi Mungu atawahifadhi na waweke salama, ndio watanusurika. Na kulingana na Biblia, Ni wale wanaomkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao wakiwa hai, wale ambao wanachukua passport yao wenyewe. My friend, you cannot take identity card when you are dead. You only take it when you are alive. You can't have a passport to go to another country when you are dead. You must take it when you are alive and sign for it and fill some forms. Nani anakudanganya wewe ukikataa kumpokea Yesu leo ukiwa hai? Ukiona mambo haya yote utakufa, alafu uombewe na padri ama na kiongozi wa dini, alafu Mungu akuweke mahali pema peponi. Nani anakudanganya? Hata hapa duniani sisi binadamu, serikali za hapa duniani, mtu akikufa kitambulisho yake pia inakufa, certificate yake ya kuzaliwa pia inakufa. Mbona hamfungui macho? Hiyo ufunuo pia hampati. When you are alive, when you are born, you are given a birth certificate. When you grow up, you are given an identity or a passport to show that you are a Kenyan, a citizen of this particular country. When you die, it dies also. You are given a death certificate. Ile birth certificate inabadilishwa, unapewa death certificate ya kukufa, because you don't exist again. Kwa sababu roho ya Mungu imetoka ndani yako, imewaka mwili ambao Mungu alisema mavumbini ulitoka na mavumbini utarudi. Kwa hiyo wapendwa, corona inataka kukurudisha mavumbi kule ambako baba yetu Adam na mama yetu Hawa walimwasi Mungu akala ile matunda na akasema wewe ni mavumbi na mavumbini ulitoka na mavumbini utarudi. Kwa hivyo hilo shimo linakungoja. Usipomwamini Yesu kwa sasa, hilo shimo linakungoja. Corona itakwisha. Hii COVID-19 itakwisha, itapita, dawa inaweza patikana, lakini kifo hakipiti. Death is still there. Kansa iko, kolera iko, iko magonjwa mbalimbali, malaria iko, hata ile ya zamani iko tu, typhoid bado ziko zinaua watu, ukimwi bado iko, Ebola iko, hiyo magonjwa bado iko tu, TB iko, magonjwa iko tu, ile ambayo inakusukuma kaburini, inakupeleka kaburini. Kwa hiyo sifikiri sasa, oh, sasa hii corona imekwisha, sasa tuko huru, sasa tutafanya biashara, sasa tutafanya hivi. Ndio itapita, itakwisha, dawa zitakuja, chanjo zitaletwe, lakini kifo bado kiko, mauti bado iko. Maana imewekewa binadamu kufa mara moja, na baada ya kufa ni hukumu. Si corona ndio ilileta hospitali, imekuja ikakuta hospitali ziko pale pale, tena kubwa sana. Imekuja ikakuta watu wanapelekwa Amerika kutibiwa, wanapelekwa London kutibiwa, wanapelekwa India kutibiwa, ndio ugonjwa ukaja, na haijaondoa hiyo. Hata wengine wameletwa juzi kutoka India, walienda kutibiwa na magonjwa ikawapatia huko huko na wakafungiwa huko huko. Yaani unafuatwa mpaka uhakikishe kwamba umekufa. Biblia inasema the moon shall be confounded and the sun shall be ashamed. Hata mwezi utafifia. Mwezi utafifia. Na jua litaona haya. Ushaona jua likiona haya? Yaani jua litaona haya kwa yale mambo ambayo yanatokea duniani. Maana zinafanya kazi yao, lakini hali haibadiliki. Hali haibadiliki. Kwa hivyo jua litaona haya. Hata saa hii naona jua haliangazi. Karibu wiki mbili ni mvua tu, mvua tu, mvua tu, mafuriko tu, mafuriko tu, mafuriko tu. Biblia inasema hata hii siku za mwisho jua litaona haya. The sun shall be ashamed. Why should I shine and show these people light and still they don't want to follow the truth? So the sun also shall be. Let's read verse 23.
Isaiah 24, verse 23. It says, "Then the moon shall be confounded, and the sun ashamed, when the Lord of hosts shall reign in Mount Zion and in Jerusalem, and before his ancients gloriously."
Ha, rafiki mpendwa, sikiza.
Leo tuko na serikali zetu, serikali ya Kenya, Uganda, Tanzania. Tanzania unasikia wanasema wao hawaogopi corona, maana hata rais amesema atatambua damu ya Yesu ina nguvu kuliko corona, na watu wanachapa kazi, makanisa wanaabudu, wanaendelea, inawashika tu sasa wana Kenya, kuna tofauti sana. Tunaenda sambamba tu sisi ambao tumewekwa quarantine wapi wapi, na wao wanaendelea hivi, tunaenda sambamba tu, kifo ni ile ile tu, tuko ni ile ile tu, tunaendelea sambamba tu. Na wamefanya mambo mengi mengi, hata wanatumia mitishamba, wanatumia kila kitu kujaribu kufukuza hiyo kifo. Lakini Biblia inasema kwamba hayo mambo lazima yatokee, hawa wafalme wakitawala. Lakini wakati unafika unasema the Lord of hosts shall reign from Mount Zion and in Jerusalem. Bwana wa majeshi, Yesu ni Bwana wa majeshi, atatawala dunia hii, headquarter yake ikiwa Jerusalem. Yesu atatawala katika siku za mwisho, umkubali au umkatae. Biblia inasema siku za mwisho. Soma vitabu vya Ufunuo na usome mambo inaitwa kwa wanatheolojia eschatology, mambo ya siku za mwisho. Uone vile Yesu atakuja na kanyage mlima Zayuni na upasuke katikati, atakapokuleta rapture kuchukua bibi harusi ambaye ni kanisa lake. Usikie yale mambo yatatokea. Wale wanatawala nchi mbalimbali duniani kote, nyinyi viongozi ambao mmeshindwa kuondoa hii magonjwa na kuondoa hii tauni, iko Bwana wa majeshi anakuja kutawala. Yesu wa mwana wa Mungu atakuja kutawala hapa duniani. Umkubali, umwamini, umkatae, useme Yesu si Mungu, useme Yesu si mwana wa Mungu. Wewe sema yale utakayosema, useme Yesu si chochote, hakufa, hakufufuka, oh, hakuzaliwa 25. It does not matter. It does not matter Yesu alizaliwa siku gani. We are not interested in the day Jesus was born. There are so many people in the world who don't know the day they were born. Walizaliwa tu. And we are here. We don't know ni siku gani, ni saa gani. Kwa hivyo ulizaliwa na ukajikuta duniani, uko hapo duniani. You may not know the time, you may not know the date, but you are born. So Yesu alizaliwa. Don't worry about December and Christmas. It does not matter anything. The thing is that Jesus was born in this world and is son of the living God. Wengine wanasema hey, wewe nabii unatuambia Yesu ni mwana wa Mungu. Mungu wa kuoa hakuzaa. Mungu anayeoa na kuzaa si Mungu. Mungu alioa nani akazaa Adamu? Alioa nani akazaa Hawa? Mungu ndiye aliumba Adam na Hawa na akafanya wazae. Sasa wewe unataka huyu Mungu tena aje kufunga harusi kanisani, atakuwa ni Mungu gani? Huyo si Mungu huyo. Mungu tunayesema ni Mungu wa miungu, ni Bwana wa mabwana. Yesu atatawala, na Biblia inasema kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri Yesu ni Bwana. Maraisi, wafalme, waziri wakuu, watu wote watapiga magoti na kila ulimi utakiri Yesu ni Bwana. Kwa hiyo Biblia inasema, nenda soma hii Isaya 24:23. Biblia inasema the Lord of hosts, Bwana wa majeshi. Watu wengine hawajui Yesu ana majeshi. Yesu ana majeshi. Atatawala dunia nzima from Jerusalem. Leo Jerusalem watu wanapigania, oh, ni ya dini fulani. Wayahudi wanasema ni yao, Wakristo wanasema ni yao, Waislamu wanasema ni yao. Kila mtu analilia Jerusalem. Kwa nini wanalilia Jerusalem? Mara wanajua Bwana wa majeshi atatawala kutoka Jerusalem. Msidanganywe. Kuna siku inafika Bwana wa majeshi atatawala dunia yote kutoka Jerusalem. Na atatawala kila falme, atatawala kila ufalme na kila utawala from Jerusalem, from Mount Zion. The Lord of hosts shall reign from Mount Zion, from Jerusalem. Atatawala pale, na kila jicho litamuona na kila ulimi utakiri. Wangoja nini kumkubali Yesu? Unangojea siku ije? Unangojea korona ikuondoe kabla hujamkubali Yesu? Ndio useme oh, Mungu mweke mahali pema peponi. Rafiki, usidanganywe. Tena hii korona ndio imekuja kutufungua macho. Ikiwa wewe ni mzuri sana, mbona wanakuzika kama mzogo wa punda? Tumeona kule Nyanza mtu ofisa kubwa wa kemia anarushwa ndani ya shimo usiku, anarushwa, hawajali aliangukia shimo ama aliangukia nini. Hata wenyewe walimrusha, hata kama angekuwa hajadedi vizuri, akadedi vizuri.
Vile walivyomrusha huko kwenye shimo. Lakini wahubiri wanawadanganya, muweke mahali pema peponi. Unaona vile wanakusika. Leo tunaambiwa unazikwa tuna watu 15, tena wale jamaa zako wa karibu karibu. Wakiambukizwa na wewe, shauri yao, maana ni jamaa zako the blood. Unazikwa na watu wa karibu karibu, kwa sababu wewe ukishakufa, my friend, you are nothing. Roho ikishatoka ndani yako, you are nothing. Na ndio lazima umkubali Yesu mapema. Nikiendelea kumalizia, nitataka kusoma kitabu cha hekima, kitabu cha Mithali, tupate mawaidha mawili matatu kabla sijamaliza hili somo la siku ya leo ya siku za mwisho. Hebu tuone uhusiano wa Nabii Isaya na Mfalme Sulemani. Huyu ni mfalme aliyeongoza serikali moja kubwa duniani ambayo iliongozwa katika njia ambayo hakuna serikali nyingine imeongozwa. Maana huyu ndio Mungu alimpa hekima kuliko binadamu wote. Yesu alisema waliozaliwa na wanawake. Alimpa hekima kuliko wanadamu wote. Sisi sote ambao tumezaliwa na wanawake, tuseme, tusikie alitoa mawaidha gani kwa watu wake na watoto wake.
Proverbs 1:23 to 29. Turn you at my reproof. Behold, I will pour out my spirit unto you, and I will make known my words unto you. Because I have called, and you refused. I have stretched out my hand, and no man regarded. But you have set at naught all my counsel, and would none of my reproof. I will also laugh at your calamity. I will mock when your fear cometh. When your fear cometh as a desolation, and your destruction cometh as a whirlwind. When distress and anguish cometh upon you, then shall they call upon me, but I will not answer. They shall seek me early, but they shall not find me. For that they hated the knowledge, and did not choose the fear of the Lord.
Nishukuru juzi waziri wetu wa afya akitoa kifungu cha Mithali, akatoa kifungu cha Mithali kujaribu kuwasaidia Wakenya kuelewa kutii ni bora. Maana amejaribu kusema sheria, ameweka sheria lakini haisaidii watu. Akajaribu kutoa kifungu katika msahafu. Angaa mtasikia hiyo ambayo inasema katika kitabu cha Mungu. Mungu anasema I called because I called and you refused and broken my laws. Mungu anasema niliita lakini mlikataa na mkavunja sheria zangu. Mungu anaita, ambia njooni kwangu nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kitabu cha Mathayo kinasema hivi, lakini mmekataa. Korona ni mzigo mzito sana kushinda dunia nzima. Yesu anasema njooni kwangu nyinyi mnaosumbuka. Watu wanasumbuka, wanakimbia kibokoni, wanaenda mtaa mwingine, serikali inawafuata, wanatoroka. Wengine waliwekwa quarantine Nairobi, wakaruka ukuta, wakarusha mikoba yao, watu 50 wakaruka, wakatoroka, wakakimbia, wakaenda. Wewe uliyetoroka quarantine, serikali inakutafuta, lakini Yesu anakuambia njooni kwangu nyote msumbukao na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Jitieni nira yangu, maana nira yangu ni nyepesi. Ukija kwa Yesu, kwa my friend, nira yako ni nyepesi. Nenda kanisani wewe uliyetoroka, nenda umuone pastor, umwambie mimi nilitoroka quarantine, lakini niombee wokovu, alafu nipeleke kwa kiongozi wa serikali nikatubu dhambi zangu, nimwambie mimi nilikosa, nilitoroka mahali serikali itaka nikae, lakini nimempokea Yesu. Uone kama hatakusamehe. Watakusamehe, watakupima na wakuweke mahali ambapo utarekebishwa, uhakikishe kwamba ushapona, tutasamehewa. Lakini utakaposhikwa ukiepaepa, hiyo ni mzigo mzito. Nakwambia kimbilia Yesu, uje akuokoe, akupumzishe. Wacha kukimbia, maana mkono wa serikali nao ni mrefu, watakupata tu. Kwa nini kusumbuka na kuhangaika hapa na pale na kulala msituni? Nenda jitokeze, uende uombewe, alafu uende uweze kusamehe. Kwa hiyo Mungu anasema niliita mkakataa. Anasema I also will laugh at your calamity, I will mock when your fear comes.
Mungu anacheka. Wengi wanasema nyinyi makasisi mnatuambia kwamba mnaombea wagonjwa, nyinyi makasisi mnatuambia kwamba oh, Mungu yuko. Wale makafiri, wale mapagani, wale wamekataa kuamini Mungu yuko, wale wamejifanya wamesoma sana, lakini wanakufa kwa corona kama kuku. Wanauliza mbona Mungu hajibu maombi? Mbona Mungu asemi? Saa hii Mungu anacheka. Anasema anacheka kwa sababu aliwaita nyinyi mkasema there is no God. Mkamock, mkasema Mungu hayupo, mkakataa kuja. Sasa anasema I also will laugh when your calamity comes, when your fear comes, I will laugh. Hey, wengi wanafikiri kwamba Mungu hata saa yote anakasirika. Wakati mwingine anacheka. Unasema sasa jiokoe. Ulisema siku, jiponye sasa. Ulisema wewe ni daktari, umejua dawa zote, sasa huwezi kumpokea Yesu, huwezi kumwamini Mungu, ukasema there is no God. Sasa jiokoe. God is laughing. God will laugh at you. Mtasema wewe Mungu tuokoe. Leo mnatupa pesa barabarani. Leo mnasema we have tried everything. Now we don't know what to do. Tubuni muokoke, muache madhambi. Muache maovu mnatenda mbele za Mungu. Wacheni vitu mnafanya. Mnakula bangi na wageuza, mmekula vitu vya kulevya vimewageuza, kila siku mko hapo hapo kanisa muendi. Unakula mgukaa, unakula nini, kanisa hutaki kwenda, ni kukaa kwa maskani. Hiyo pia zimesambaratishwa. Maskani ya kukula mgukaa na miraa imesambaratishwa. Kila mtu akae nyumbani, kila mtu akae kwake. Rafiki, bila kumwamini Yesu na kumpenda Yesu, kila kitu kinasambaratishwa. Kunywa pombe kwenye baa hakuna. Leo tumesikia waziri akisema aliwaruhusu mkunywe bia mbili kwenye hoteli mkikula. Sasa mnakwenda kula tu sausage moja, mnakula bia mbili, unaenda kwa ingine, unaenda kwa ingine, mpaka unakuwa mlevi chakari. Haikusaidii, hiyo ni mzigo. Njoo kwa Yesu akupumzishe. Njoo kwa Yesu akupumzishe. Unafuata wanawake hapo, unafuata wanaume pale, unafuata nini na pale. Warembo mlisema hamwezi kuokoka, mnavaa nguo fupi, mnatembea uchi, mnasema my dress my choice. Now today tumewekwa sambamba, utavaa vizuri tu na ukae kwako. Maana sasa hata ukatembea uchi barabarani na uvae nguo aina gani, hakuna mtu anakufuata, maana hajui kama una corona. Hakuna mtu anakufuata. Distance inakuwa the order of the day. People distance themselves. So God is laughing at your fear, is laughing at your calamity because you have refused to hear. Alafu anasema you shall call upon me and I will not answer. Mungu anasema kwa sababu aliita na nyinyi hamkusikia, sasa mtamuitia na hatasikia. Leo wachungaji wanaomba, watu wanahubiri, Mungu asikii. Wachungaji wengine waliwacha kuhubiri Injili, wakaanza kuhubiri mambo yao, wengine wakijiita miungu, Wengine makanisa wamegeuza wao wenyewe, wamesimama pale wanasema mimi ni Jehova fulani, Jehova fulani, mimi ni Mungu fulani. Na ndio mnaona makanisa hata imefungwa kwa sababu wengine mmejifanya miungu. Hamhubiri mkirifaa watu kwa Mungu muumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Hamhubiri mkaambia watu wamche Mungu, wamuogope Mungu, watubu dhambi zao. Mnasema tu can I prophesy you shall prosper. Ni wachungaji wangapi mlitabiri mkasema this is the year of open heaven? Open heaven came corona. Hamkupata maendeleo, ilikuja magonjwa, watu wamekufa in many ways. Mlisema prosperity, breakthrough, sijui nini, mambo mengi, mambo mengi. Mimi Mungu aliniambia this is the year of breaking evil altars, madhabahu mbovu. Corona ni madhabahu, na ndio tunazidi kuvunja madhabahu mbovu, na hata hatukujua. Mungu ananiambia tu mwaka huu ni kuvunja madhabahu mbovu. Mwaka jana aliniambia ni the year of triple C, confusion, hiyo confrontation na hiyo mambo ya conflicts. Na sasa hiyo mambo ndio imekuja katika 2019 kumekuja imeruka mpaka 2020. Kuna confrontation, kuna conflicts, kuna confusion all over the world. Watu wa confused all over, wanakimbia hapa na pale, tumefungiwa hapa, magari yamesimama, ndege zimesimama, mabasi imepakiwa. Wale walijisifa mimi na basi zangu, mimi na nini yangu na nini yangu, zimekuwa hazina maana. Wapendwa, hiyo ndio siku za mwisho. Siku za mwisho magari yako haitakuwa na maana. Ukifungua sasa huwezi kwenda Kwale, huwezi kwenda Kilifi, gari yako itakusaidia nini?
Ukifungua kibokoni huwezi kutoka. Wewe una gari kubwa sana, four wheel drive, una Prado. Itakupeleka wapi? Itakupeleka wapi Prado yako? Wewe na yule maskini tu wa mkokoteni mko sawa, mko sambamba. Kwa hivyo mambo haya yote ndio Mungu alituambia kwamba itakuwa mwisho wa dunia. Because you hated knowledge and you didn't fear or chose to fear God. Kwa sababu mlikataa ufahamu, knowledge, and you did not choose to fear God, God has forsaken you. That's why humanity, we are suffering. Let's go back to God. Let's repent of our sins and iniquities. Tumwambie Mungu atusamee. Viongozi waite maombi, watu wafunge dunia nzima. Viongozi wa nchi muite maombi, watu, kila mtu na dini yake afunge na aombe, atafute uso wa Mungu na Mungu atatuponya. Sikiza vile Mithali inasema, prosperity of fools shall destroy them. Ukisoma ile Psalms, hiyo Proverbs 1:33, Biblia inasema the prosperity of fools shall destroy them. Mjinga hata akifanikiwa, hiyo mali zake zinamharibu. Na mjinga ni nani? Ukisoma katika Zaburi 14 utasikia Mungu anasema huangalia kuona mbinguni aone kama kuna mtu mwerevu anayemtafuta Mungu, maana wote hawana Mungu. Na akasema a fool has said in his heart there is no God. Huyu ndio mjinga. So the prosperity of fools shall destroy them. Zaburi imekuwa quoted in Proverbs, katika Mithali, kwamba ufanisi wa mpumbavu utamgharimu. Na watu leo mmefanikiwa, hiyo mali zenu zimewaharibu. Ndio mnakataa kuoa wanawake, mnaoa wanaume wenzenu. Mnakataa kuolewa na wanaume, mnaolewa na wanawake wenzenu. Hiyo imewaharibu. Hiyo elimu zenu na mali zenu na pesa zenu nyingi na mali zenu nyingi zimewapotosha, na sasa mmekuwa mmeharibiwa. Those who obey God shall dwell safely and be quiet. Wale wanachagua kumcha Mungu, Mungu anasema wataishi kwa amani na wataishi kwa utulivu. Wataka kuishi kwa amani? Wataka kuishi kwa utulivu? Wataka mambo yako yatulie? Wataka amani iwe na wewe? Maana sasa hakuna amani. Kila mtu analia anataka msaada. Kila mtu analia anataka msaada. Washirika wengine wametoroka, wanataka msaada. Wachungaji wanataka msaada. Kila mtu anataka msaada. Sote tunahitaji msaada. Kwa hivyo tumgeukie Mungu ili atupe msaada. Msaada wa kweli unatoka kwa Mungu. Msaada wa kweli hauko duniani. Msaada wa kweli unatoka juu mbinguni. Kwa hivyo rafiki mpendwa, unayenisikiza, unayenitazama, ninakuombea Mungu akubariki na kufarikisha. Mungu akurehemu na akupe maisha bora na akupe maisha ya furaha. Na hiyo itakuja tu wakati umemkubali na kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ninamalizia ujumbe wangu, na ninapotamatisha ujumbe wangu sitawacha bila kukupa nafasi ya kupata nafasi, opportunity to live and dwell in peace and safety by accepting Jesus as your personal savior, by positioning yourself and adjusting yourself and aligning your life with the word of God, with the laws and the status of the Bible, the laws of God, so that God will hear you when you call him. God will answer you when you call upon his name. He will answer you speedily and give you the desires of your heart. Wherever you are, you have not accepted Jesus as your personal savior, hujamwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Nataka nikuombee, inamisha kichwa chako, narudia nyuma yangu, omba na mimi. Nikimaliza kuombea hawa namkubali Yesu, nitaombea wale ambao ni wagonjwa. Mimi najua mambo ya maana ya ugonjwa, maana nimepitia magonjwa mengi, na niko hapa kwa sababu mimi ni shahidi kwamba Mungu husikia maombi na kujibu maombi na watu wakapona. Na hata wale madaktari wamenitibu, nimepitia mikononi mwao. Kama unanitazama utaambia watu kweli huyu Mungu alimponya, kweli Mungu alijibu maombi yake. Kwa hivyo mimi kama wewe unaumwa, I know that God answers prayer and he heals people. Kwa hiyo Mungu atakuponya. Hebu wewe unayempokea Yesu, rudia nyuma yangu. Sema, Baba Mwenyezi Mungu, naja kwako, mimi ni mwenye dhambi, ninaamini Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai na Yesu ni Bwana wa maisha yangu. Naamini Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu, ingia moyoni mwangu, unisamehe dhambi zangu zote, uniponye magonjwa yangu yote. Shetani, toka ndani yangu. Kuanzia leo mimi ni wa Yesu, nitamtumikia maisha yangu yote. Baba, futa jina langu katika kitabu cha mauti, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Asante Yesu kuniokoa na kunisamehe. Nimeomba haya katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Wewe uliye mgonjwa, shika mkono wako wa kulia pale panaumwa, nami nitaomba na wewe. Baba Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, wewe ndio Mungu zaidi, hakuna Mungu mwingine. Yasiyowezekana kwa mwanadamu kwako inawezekana. Bwana, magonjwa ya korona hayawezekani kwa binadamu. Neno lako linasema the impossibilities of humanity is the possibilities of God. Ninaamuru uponyaji katika mwili wa huyu mpendwa anayenisikiza na kunitazama, maradhi ya kila aina, korona yote ambayo iko katika maisha yake, falme walio katika quarantine, walio katika ICU, walio katika hospitali, wanaolitia jina lako, katika jina la Yesu ninaamuru uponyaji uingie katika maisha yao. Magonjwa mbalimbali, magonjwa ya kansa, magonjwa ya asma, magonjwa ya TB, magonjwa ya kila namna, magonjwa ya ukimwi, katika jina la Yesu naamuru hama katika umpendwa, katika mwili wa mpendwa, na apate uponyaji na mwabudu Mungu aliye hai katika roho na kweli. Asante Baba kusikia maombi yetu, kuokoa roho zetu na kuponya miili yetu. Ni katika jina lipitalo majina yote mbinguni na duniani, jina ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nimeomba na kushukuru kwa maombi uliyojibu Baba. Thank you Jesus. Shalom, shalom. God bless you until we meet again by the grace of God. Thank you so much.
Shukrani zetu za dhati popote pale ulipo kwa kutenga muda wako kushiriki nasi katika ibada hii ya siku ya leo. Kumbuka, kama una maombi, mapendekezo ama unahitaji kuombewa, basi tuma ujumbe mfupi kwa nambari yetu ya simu 0728445003.
Ni matumaini yangu kuwa neno la leo limekujenga, limekutia moyo na limekupatia nguvu ya kusonga mbele. Kumbuka msikilizaji, ukitaka kusimama na huduma hii, unaweza kutuma sadaka yako, fungu lako la kumi au akaunti ya kanisa kupitia nambari zetu za M-Pesa 0728445003. Nitarudia tena, nambari zetu ya M-Pesa ni 0728445003. Kama wewe ni mshirika wetu ni katika nchi za ng'ambo ughaibuni, unaweza kutuma kupitia nambari yetu ya benki itakayopita pembezoni mwa runinga yako.
Kumbuka, Kizazi cha Yesu iko katika mitandao yote ya kijamii kuanzia mtandao wa YouTube hadi mtandao wa Instagram. Kwa mfano, katika mtandao wa YouTube tunapatikana katika jina gani, Abraham?
Unaweza kutupata katika jina Jesus Generation Crusaders Mission. Unaweza like, subscribe, share na ukabonyeza lile kengele pale juu wakati mtumishi wa Mungu anaachilia video mpya, utakuwa wa kwanza kupata ujumbe.
Kumbuka, katika mtandao wa Instagram na YouTube tunapatikana katika jina la JGCM_Kenya. Mtandao wa Facebook vile vile tunapatikana katika jina la Jesus Generation Crusaders Mission
Mtatuia radhi wasikilizaji, mitandao hii ni mengi, lakini katika mtandao wa Twitter na Instagram tunatupata katika JGCM_Kenya.
_Kenya.
Kwenye Kanisa la Kizazi cha Yesu ni kanisa la upendo,
Na sisi ni watu wa kipekee.